Taarifa kutoka Ikulu, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Rais Samia amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, watatu wametupwa nje. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri na kuwaondoa mawaziri wawili. Katika taarifa iliyosainiwa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa Nyanga siku ya jana Jumapili jioni, anasema kwamba ametengua uteuzi wa mawaziri wawili, Nape Nnauye, habari, mawasiliano pamoja na teknolojia ya habari, pamoja na January Makamba, waziri wa mambo ya nje wa ushirikiano Afrika Mashariki. Mbali na hao, Rais Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Stephanie Bota aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Ridhiwani Kikwete kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira pamoja na watu wenye ulemavu. Awali alikuwa naibu waziri katika ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma pamoja na utawala bora. Ridhiwani ambaye ni mtoto wa rais mstaafu Jakaya Kikwete anachukua nafasi ya Deogratias Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba pamoja na maendeleo ya makazi. Pia Balozi Mahamudu Thabit Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje pamoja na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huo, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Anachukua nafasi ya January Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Balozi Kombo anateuliwa kuwa ni mbunge ikiwa ni saa chache tu tangu aliyekuwa mbunge wa kuteuliwa na naibu waziri katika wizara hiyo Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku amwandikie spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson barua ya kujiuzuru bunge. Nafasi ya Balozi Mbaruku imechukuliwa na Cosato Chumi aliyeteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje pamoja na ushirikiano wa Afrika Mashariki.